Naitwa Temperature Tatino, karibu sana katika YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV, na leo tupo katika unavyoona kwenye kongamano kubwa sana la kusifu na kuabudu, na kama unavyoona hapa ameandikwa usiogope, Mungu yupo kazini. Na leo tutakuwa na mtumishi mkubwa sana wa Mungu anayefahamika kwa jina la Ambwene Mwasongwe hapa hapa ndani ya viwanja hivi vya Nala Mnalani. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Kama unavyoona nyuma yangu maandalizi yanaendelea hapa, na tutakuletea matukio yote yanayopatikana hapa. Usisahau kusubscribe, kushare mwanzo mwisho, bila kusahau. Naitwa Temperature Tatino.
Leo imekuwa baraka kubwa sana kuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anafahamika kwa jina la Ambwene Mwasongwe. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Na tuanzie mbali kidogo katika ile nyimbo yako ambayo umetoa ushuhuda. Watu wengi wanajuaga tu kama ni nadharia. Waambie nini hasa hasa ule ushuhuda wa nyimbo yako?
Ni ushuhuda, usikilize wimbo. Ulikuwa kama ulivyoimbwa na
Ulipiga simu ikawa kweli, na ile ni reality kabisa.
kwa ukisikiliza wimbo unaeleweka.
Ndio.
Ni cha msingi ni kujua kwamba ni true story.
Ndio.
Nafikiri hiyo ndio inajitosheleza zaidi.
Ndio.
Yeah.
Na sasa watu wengi sana wanasema wewe umebase sana kwenye nyimbo za slow, ingawaje kuna nyimbo za kuchangamka umezifanya. Kuna siri gani kwanza katika kuimba nyimbo zile?
Sijajua kama swali limekaje. Slow na kuchangamka sijui tunapimaje kwa sababu ina
Yaani zile zenye ujumbe kama nini siku moja ni
okay, ngoja labda niseme nyimbo ni message, ni content.
yes.
Style ni ziada ya kumshawishi mtu kusikiliza. Sasa tuna watu wa kila namna.
Ndio.
Kuna watu ambao masikio yao yanapenda spidi, mengine yanapenda taratibu.
Slow. Yes.
Kwa hiyo ukiona kuna slow basi inafaa,
Au umebase kwenye watu wa hivyo.
yani message inayowasilishwa ndio inayoamua spidi iweje.
Okay.
Huwezi ukawa unaongea kitu muhimu alafu unaongea haraka haraka hata kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo content inaamuliwa ndio inayoamua tempo.
Kabisa. Ndio.
Yeah.
Na sasa pia turudi sasa katika utunzi wa nyimbo zako. Watumishi wengi wa Mungu nao pia upo katika hiyo, wanaoteshwa au wana imagination, Mungu anawaletea zile mistari mpaka wanatuletea watu.
Nyimbo ni message sawa na mahubiri.
Yes.
Huwezi ukasema nimeota mahubiri, kwanza utakuwa mwongo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa kuwa ni mahubiri, ndio maana nimesema mwanzoni content, unataka kuimba nini, unakielewaje unachokiimba, lengo lako ni nini, unataka kuwafikia kina nani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kinachoweza kikakufanya uwasilishe message, iwe kwa kuongea, kwa kuimba, kwa kucheza, lakini cha msingi message ifike.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio swala la kuota, ni swala la message, na message kila mtu anaipata kwa namna tofauti tofauti.
Ndio.
Mwingine anasoma, mwingine anawaza, mwingine anapata mafunuo, mwingine anajifunza. Ndivyo message inavyopatikana. Ina njia nyingi ambazo huwezi hata ukazielezea, ikiwemo hata hiyo ya ndoto, japokuwa mimi huwa siamini sana kwa sababu naonaga sio real sana, ni kitu ambacho ni imaginations zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Nyimbo zako unapitia changamoto zipi ukiziandaa mpaka inakamilika?
Zenyewe nafikiri ndio zinapata changamoto. Zenyewe ndio zinapata changamoto na kuimbwa na mimi, lakini sidhani kama nyimbo zinaweza zikawa zinasababisha changamoto.
Ndio.
Ndio maana zimetoka, maana yake zimefaulu, hata kama changamoto ikiwepo zimetoboa.
Ndio. Na sasa hivi tunaona watumishi wengi wa Mungu wamekuwa. Tukimtaja pia Boniface Mwaitege alikuwa anaimba, sasa hivi pia ana kanisa lake Upendo Nkone na watu wengine. Na kwako tutarajie kitu kama hicho.
Kanisa mimi ninalo tangu zamani, yani ni muumini nasali hayo.
Amini amini ku speech kwa kama
Hayo ni vitu ambavyo sijui nisemeje, lakini ni vitu ambavyo kwanza mimi nawapongeza kwa sababu wamechukua hatua nyingine ya kulea na kutunza kanisa.
ndio.
Mimi sijawaza, sijafikiria bado, lakini na support sana, na kiukweli natamani hata wewe au Kuwe na church kwa sababu tunataka tukomeshe baa zisiwepo, yaani kila sehemu kuwepo na makanisa.
Amen, amen. Amen.
Na kiukweli kama Yesu alivyosema, mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Ndio. Ni wachache.
Kwa hiyo hata akina Boni akina nani hawajatosha bado, wanataka waongezeke na wengine na wengine na wengine. Mimi nitakuwa nawatia moyo kutokea pembeni ili mambo yaende vizuri.
Ndio. Watu wengi wanasema watumishi wa Mungu wakishakuwa na
Sana. Nafikiri moja ya kitu ambacho hata kwa mfano wewe wazazi wako wanasema jina Kelvin, bwana Kelvin yuko Dodoma ameanzisha biashara kubwa, watafurahi, watazuri.
Kelvin watafurahi mno mno.
Kwa biashara ni kitu kizuri.
Ndio.
Mimi na support kama jina linaweza likawa biashara ni kitu kizuri.
Sasa wao wanachukulia kwenye huduma, wanaamini kile mnachokifanya ni huduma kwa jamii.
Sasa ndio maana nimejibu vile kwa sababu nafikiri ufahamu, kwa cha msingi waendelee kujifunza.
Mindset zao.
Issue jina, ukishasema jina ni gharama.
Yes. Kabisa.
Na kama ni gharama wanapatia kusema ni biashara. Yaani wako sahihi.
Wanakimbilia kule
Ni swala tu la kuwa positive, kuwaambia kwamba jamani biashara sio kitu kibaya.
kibaya
Otherwise kama kuna kitu kingine wanachotaka kumaanisha kwamba hivi unaposema biashara unamaanisha nini? Lakini kama biashara si ni nzuri.
kabisa. Sasa hivi pia vijana wengi au waimbaji wengi wanaimba live na kurekodi live recording. Kwako pia tukaona umefanya ile, tutarajie ni mwendelezo au ndo ile?
Tusubiri tuone, lakini tunachokifanya ni live.
Ndio.
Yaani sijui kama tutakuwa tunaelewana. Live na live recording. Live recording sio event, sio tamasha.
Okay.
Live recording ni kile mtu anachokirekodi kwa live. Kwa hiyo mimi nikienda studio si pale nakuwa nafanyaje? Si ni live nayo.
Yuko live, yes.
Ila ni live ya chumbani.
Yeah, lakini inaingia kwenye
Alafu kuna live ya ukumbini kwa watu. Kwa hiyo na kama unauliza kwa maana ya ukumbini, huwa tunafanya event za hivyo.
kabisa.
Tena mimi nafanya nyingi na nyingi za kushirikishwa.
Na kabisa.
Kwa hiyo zipo za kwangu zitakuja pia, nitakualika na wewe, nitawaalika na chombo chenu mje kwenye hiyo live.
Na Boaz Danke. Amen, amen. Yes. Mikono Salama Online TV na Mwamfupa TV.
Inaitwa Mikono Salama, okay?
Mikono Salama. Yes.
Sawa.
Na sasa project gani mpya ambazo zinatarajia kutoka?
Tutarajie tunaenda mwisho wa mwaka, kwa hiyo mwakani tutapata nafasi tutazisema nini kinachofuatia.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna mambo mazuri siku zote tuko kazini, kwa hiyo vitu vinaendelea kupikwa na vinakuja.